Nadhiri, tuambie sasa hivi imebaki siku moja na nusu tukufikia Jumapili ambayo kuna ndoa 130. Wewe ulioa ndoa 70 na kutokea mwaka wako wewe mpaka sasa hivi, maana yake tukamilisha mwaka huu watakuwa vijana 500 ambao wenye ndoa ya pamoja. Kutokea, tukumbushe siku ambayo wewe ilikuwa ni siku kama hizi, bado masaa machache kuelekea kwenye ndoa. Maneno yashakuwa mengi, mahari kweli imelipwa. Kwanza tuanzie kwenye mahari, vile ambavyo imekuja kulipwa mahari. Ulikuwa unajisikiaje na
Hivyo yani nikifikiria nikikumbuka, inanijia nisiwapatie picha wale wana harusi sasa hivi wapo katika hali gani. Maana kwa mimi kufikia nilikuwa siamini kwanza, je, ni kweli watafanikisha kukamilisha hiyo swala ile? Maana maneno yalikuwa ni mengi sana. Upande wa ukweni huko kwa naulizia bwana, tarehe zinakuwa nyingi, maana kwa walipanga tarehe wakaja wakabadilisha tarehe, ikawa sasa inaonekana kama yani kuna uhuni fulani unataka kupitika, wakawa hawaniamini, wakaona labda sio muoaji wewe. Lakini ilipofika hiyo tarehe nikawa naona si bwana, tafika hiyo tarehe msijali, ongea nao vizuri. Ilipofika hiyo siku sasa kupeleka mahali hivyo, mahali ilipokamilika ile ndo wakaona kweli jambo lipo. Hiyo siku jambo lipo, na tatizo lilikuwa kwenye changamoto sasa ya kuja wao kukubali kuja kuleta watu sasa, yani ifanyike sehemu moja. Na pia ni ukumbini, na pia kulikuwa na changamoto hiyo.
Kwenda ukumbini.
Wewe isipokuwa nijaribu kuwaelezea wakaelewa vizuri, wakaja tukashiriki wote kwa pamoja. Kwa hiyo wale bwana harusi wa sasa hivi hao 130 picha ambao wanaopitia sasa hivi, basi wapo katika yani wana shauku kwanza, alafu pia wana wasiwasi, je, linapita ile jambo? Kwa hiyo mimi kwa wanasi wasio na wasiwasi, wajiandae tu, yani wajiandae yani kulipokea jambo hili, kukaa na wake na yani kuishi katika ndoa yani maisha.
Kishki TV, nuru ya dini yako.